Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chako, kipindi cha Kabla Hujalala. Tumekutana tena wakati huu tukiwa katika mwishoni mwishoni wa siku yetu hii ya leo kwa ajili ya kujiandaa kuweza kupumzika kwa usiku huu tuliokuwa nao. Leo nataka nikukumbushe jambo moja. Leo hii kumekuwa madaktari wa moyo ni katika madaktari nyeti ambao daima wamekuwa wakilipwa fedha nyingi sana, bali watu wakisafiri hapa na kule kwenda kujifunza namna gani wanaweza kutibu moyo. Moyo huu umewafanya watu wakatajirika na wengine kuweza kusomea kwa miaka mingi kutoka katika ngazi za digrii ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, mpaka sasa kuitwa maprofesa katika masala ya moyo. Watu wanasoma valvu zinazoingiza damu, zile zinazotoa, mishipa hii inaingiza, hii inatoa, mapigo ya moyo na vitu kama hivyo. Vitu vyote hivi vimeweza kuwashughulisha watu, bali serikali zetu zimeingia gharama kubwa kuhakikisha kwamba wataalamu hawa wa moyo wanapatikana katika nchi zetu. Bali ukiambiwa sehemu fulani pana dokta bingwa wa moyo, watu wengi wanatiririka kwenda kupata tiba sehemu zile. Katika lugha nyepesi, ina maana watu wengi sasa hivi wameweza kuathirika na tatizo la gonjwa la moyo. Naam, huu ni moyo katika picha ya kukiletea kiwiliwili maumivu, ni magonjwa ya moyo. Yamegawanyika katika namna nyingi sana. Kuna mwingine anaoitwa kwamba ni msukumo wa damu umekuwa mdogo, njia zinazopelekea damu kwenye moyo zimekuwa hivi, nini zimetanuka valvu za moyo, vitu kama hivyo, ni maneno anayopata. Lakini tumesahau kwamba kuna magonjwa ya moyo mengine ambayo madaktari wake ni watu wa kawaida sana, ambayo watu hawajafikia nafasi ya kuwatambua kuwa hawa ndio wanaotibu maradhi haya ya moyo. Haya maradhi haya ni wachache walioko, lakini yale ambayo yana wataalamu na madaktari wengi ndio ambayo yanaweza kusumbua watu zaidi. Na tunatambua kwamba moyo ni katika kiungo moja nyeti sana, ambacho baadhi wanasema kuwa moyo ndio rais wa viungo vyote, na ndio maana pale Luqman alipotumwa kachukue viungo ambavyo ni hatari zaidi katika viungo, akaenda akachukua moyo na ulimi. Alipoambiwa kachukue viungo ambavyo ni vizuri zaidi, akaenda akachukua moyo na ulimi. Moyo na ulimi vikifanyika vizuri vinakuwa ni vizuri, moyo na ulimi vikifanyika vibaya vinakuwa ni vibaya. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza moyo, kwa maana jua kwamba katika kiwiliwili cha mtu kuna mudgha, kuna pande la nyama. Idha salahat, pande hili linapotenganaa, linapokuwa sahihi, linapokuwa safi, basi salaha aljasadu kullu, mwili wote nao utakuwa uko salama. Fa idha fasadat, pande hili linapoharibika likawa na uharibifu, fasada aljasadu kullu, mwili wote nao vile vile utakuwa umeharibika. Mwishoni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha pande la nyama hili, ala wa huwa alqalb, ni moyo. Moyo ndio pande la nyama ambalo katika afya ya kiwiliwili likiharibika, kiwiliwili chote hakina afya njema, lakini kikikaa sawa moyo, kiwiliwili chote mapigo ya moyo yatakwenda katika hali nzuri. Hali kadhalika maradhi inayotaka kushiria maradhi ya moyo ni maradhi katika upande wa maanawi, maradhi katika tabia, yote yanatokana na moyo wa mwanadamu. Haya mengine utafanyiwa operation, lakini kukija maradhi ya ubakhili kwa mfano, ubakhili ukishaingia moyoni ni maradhi makubwa. Maradhi ya ujinga ambayo chanzo chake ni moyo kuwa mbaya. Unapoharibika huu moyo, mtu anakuwa ni mjinga asiyetaka daima kusoma, na anawaona wale wanaosoma wanapoteza muda. Yawezekana miongoni mwa maradhi ya moyo ni kiburi. Watu wanajivisha vazi la Allah tabarak wa taala. Mwenyezi Mungu anazungumza katika hadithi al-Qudsi, al-kibriyau ridai wal-uzmatu izari, kiburi ni ridai, nguo yangu ya juu nitakayoivaa. Kujifanya mkubwa ni nguo yangu ya chini ninayojifunga. Atakayenivua viwili hivi au kimoja katika viwili hivi, nitakuja kumtia motoni. Maradhi ya moyo ya kiburi yameweza kuwafikisha watu sehemu mbaya sana, yameweza kuifanya umma kupoteza mwelekeo mkubwa kwa ajili ya maradhi ya kiburi. Angalia, kuna mtu anajua na anajua kuwa anajua, huyu ni mjuzi, nendeni mkasome. Kuna mtu anajua na hajui kama anajua, huyu ameghafilika, mzindueni. Kuna mtu hajui na anajua kuwa hajui, huyu ni mjinga, mwelimisheni. Na kuna mtu hajui na hajui kama hajui, anajiona kuwa anajua, huyu ana kiburi, achaneni naye. Kwa hiyo rajul yadri wa yadri annahu yadri fadhaka alimun fasaluhu. Kuna arrajul yadri wala yadri annahu yadri fadhaka ghafilun fanabbiuhu. Na kuna arrajul la yadri wa yadri annahu la yadri fadhaka jahilun faallimuhu. Na kuna arrajul la yadri wala yadri annahu la yadri yadhunnu annahu yadri fadhaka mukabirun fanabbihuhu. Kwa hiyo miongoni mwa maradhi ya moyo ni mtu kujifanya unajua mambo ili hali hujui, kwa kiburi tu ulichokuwa nacho. Kuna mwingine anaweza kukataa kitu kwa kuwa tu kitu kile anacho mtu fulani ambaye yeye katika mtazamo wake humuona ni mtu mdogo sana, humuona ni mtu ambaye hana thamani, hawezi kuwa na thamani ya kuweza kumfundisha au kumwambia chochote. Yule bwana ambaye aliwahi kuingia msikitini, yasemekana kwamba ni katika jiji la Tanga, katika wilaya ya Pangani wakati huo, akaingia msikitini, kasahau mwenye huyu na viatu akiingia msikitini. Wiki iliyopita walimsilimisha mtu kutoka maeneo ya bara, ndio sasa ameingia katika Uislamu. Mtu huyu alipomuona bwana mkubwa akaingia msikitini na viatu, na ilikuwa ni ada kwa kuwa kuna furshi zilizotandikwa, akamwelekeza kwamba mzee, umekosea, viatu umeingia navyo msikitini na tuna mabusati. Yule bwana akataka kutoka. Alivyogeuka akamuona ni yule aliyemsilimisha Masanja. Allahu Akbar. Akamwambia, wewe pia weza kuniambia mimi nivue viatu? Basi haya naingia navyo na huku kibla pia na kanyaga. Maradhi ya kibri ni miongoni mwa maradhi mabaya ya moyo ambayo yanamwingia mtu katika hali hii. Kuna wale ambao walienda kusoma mahala fulani, walivyofika kule, walipoonekana wanawarekebisha watu, mtu amekuja katika sala aljumaa akamkumbusha swali zile rakaa mbili kabla aljumaa au rakaa mbili za tahia, kama ilivyokuja ikhtilafu ya wanachuoni, rakaa mbili hizo ni tahia au ni rakaa mbili kabla aljumaa. Bwana yule wakati anataka kusimama kuswali, akamwangalia ni nani anayemwambia aswali rakaa zile mbili, akakuta ni mja mweusi, mtu mweusi kutoka Afrika. Akamwambia, Allahumma arham Faisal, e Mwenyezi Mungu mraham Maliki Faisal, ajibnakum min biladikum linuallimukum dinana tuallimuna dinana, tumewajia nyinyi, tumewaleta kutoka nchi zenu tuje tuwafundishe sisi dini yetu. Hivi na nyinyi mna haki ya kutufundisha dini yetu? Kwa maana ni kitu kibaya katika nafsi yake. Yeye pekee ndiye anayestahili kuweza kufunza watu, lakini watu wengineo hawana nafasi. Maradhi ya moyo ni maradhi mamoja mabaya sana, ambayo kama yataachiwa mtu yatamjenga mpaka kuja kupata kiburi, na kiburi si maungwana, kiburi ni sababu ya kumtia mtu motoni. Tuzichunguze nafsi zetu na maradhi haya ya moyo. Wakati mwingineo unaweza tu ukajifakhiri kwa kuwa kabila lako unaliona katika mtazamo wako wewe ni kabila tukufu sehemu uliopo. Wewe ni nani bwana? Mimi kabila yangu fulani bwana, mimi ni fulani, katika makabila ambayo katika akili yako na ufahamu wako umejipangia kuwa ndio kabila tukufu yale maeneo. Ukamdharau mtu ambaye kabila lake katika mtazamo wenu ni kabila dogo. Lakini inna akramakum inda Allah atqakum, yule mzuri zaidi anayependeza mwenye heshima katika nyinyi atqakum, ni yule mbora wenu. Mwenyezi Mungu kawaumba min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu amewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamke mmoja mwanaume mmoja, Lakini kilichofanyika akawafanyeni kuwa ni makabila na mataifa mbalimbali, litaarafu, ili tumpate kujuana. Inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Huku kuumbwa kwa maana makabaila na shuub zote hizi ni kwa ajili tu mpate kutambuana. Maradhi ya moyo, ndugu yangu, yana hatari kubwa ya kumwingiza muhusika katika moto wa Jahannam. Iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atukinge na moto huu mkali wa Jahannam. Tuepuke maradhi haya mabaya ambayo yako mengi. Miongoni mwa maradhi ya moyo haya, inshallah tutakuja kuyazungumza, ni maradhi ya hasad, ambayo hasad inatarakaz katika moyo, inamfanya muhusika kuweza kufanya mambo ya ajabu. Twende tukutane katika kipindi kijacho, lakini bakia hapo ulipo, kwani hapo ulipo ndipo.